Maonyesho ya vivutio vya utalii China kwa mwaka 2018 yameanza jijini Beijing na kuhusisha mataifa zaidi ya 150, ambapo Tanzania imewakilishwa na Bodi ya Utalii kwa kushirikiana na Kamisheni ya Utalii ya Zanzibar. Ujumbe wa Tanzania katika maonyesho hayo unajumuisha pia wafanyabiashara na makampuni mbalimbali ya kitalii hapa nchini na unatumia nafasi hiyo kuvitangaza vivutio vya utalii katika maonyesho hayo maarufu duniani. Afisa habari wa Bodi ya Utalii nchini Irene Mvile pamoja na afisa mipango wa Kamisheni ya Utalii Zanzibar Hassan Ameri Vuai wamesema Tanzania inanufaika vilivyo kupitia maonyesho hayo kutokana na China kuwa ni soko jipya wanapopatikana watalii, ambapo idadi yao inaongezeka kwa kadri uchumi wa nchi hiyo unavyozidi kukua.
Tanzania tumepata fursa kuja nchi ya Jamhuri ya Watu wa China kutangaza utalii wa Tanzania. Wizara ya Maliasili na Utalii Tanzania kupitia mashirika yake mbalimbali pamoja na watoa huduma za utalii tumeungana leo katika maonyesho haya maarufu sana duniani yanayofanyika Beijing, China, yanayojulikana kama China Outbound Travel and Tourism Market. Ujumbe kutoka Tanzania umeambatana na wafanyabiashara pamoja na makampuni mbalimbali ya utalii katika kuuza utalii pamoja na vivutio vya utalii vya Tanzania.
Kwa kiasi kikubwa kwamba maonyesho yanaenda uzuri mpaka sasa na kumekuwa na wageni wengi katika banda letu la Tanzania. Tumekuwa na watembeza watalii wanaofanya misafara ya utalii kutoka nchi mbalimbali wakitaka taarifa za Tanzania pamoja na kutoa maelezo mbalimbali kwa wageni ambao wanakuja kwenye banda letu.